Comrade, recipe ya leo nataka uchukue kalamu na karatasi ndio itakuja kukusaidia wakati tutaenda mbinguni. Utaweka vikombe 2 ya sukari, kikombe nusu ya maziwa, vanilla essence kidogo, mayai tatu, alafu unaongeza PDD hapo ndani na Blue Band for whatever. Alafu sasa utakuja tu ikoroge vizuri. Hapa ndo nilikuja kuona Blue Band ni kama unafaa kuimelt kabla uiweke ndo isitoe hizo makindi. Next, utachunga unga yako hapo na kichungi venye unaonanga kwa movie za Mexico, ukiangalia ratios pia. Ukiona imeanza kukua thick kama yule ndemu umeishi kukatia kikukataa, unaweza tenga unga kidogo hapo hivyo uweke drinking chocolate ndo pande moja ikuwe na rangi ingine ya aina. Unaweza melt Blue Band uweke kwa sufuria na unga kidogo ya kusaidia isi stick. Alafu hii ni recipe ya keki moja safi. Unaona? Hii ni ile tuliweka chocolate, alafu unaiweka kwa oven ya jirani, alafu unaiambia bye bye, unangoja inaiva. 260 degrees ni kama tuko kwa shetani. After 1 hour keki yako itakuwa sawa. Venye unapigananga scorpion kadunga, utadunga hapo hivyo keki yako. Ukiona haijatoka na unga, unajua keki yako bas. Hii keki actually ni ya birthday ya umbwa ya jirani yangu, invites only. Sherehe itakuwa Savo Thindigua. Ukitaka kukuja, ukuje na chakula ya umbwa na zawadi za umbwa, na usipokuja nayo ukizima after kulewa, utaamka ulifunzwa forex kumbafu. Ukiona hii keki imetokea hivi na imepikwa na mtu kama mimi, jua mimi ni mnoma. Nishafungua my 5 star pastries hapo Roysambu. If you want to make your orders, DM or contact me, and just in case of any stomach complications, don't call us. Tuonane mbinguni.